Huyu ng'ombe umri wake ni miaka 2 na miezi 9 na anazidi kuzalisha mbegu ambao hizo mbegu tayari tumeshavuna mara moja na tumeweza kuwauzia wafugaji wengine kwa ajili ya kubadilisha ng'ombe wenye tija, kubadilisha makundi yao ili waweze kupata ng'ombe ambao wana tija na wanaendana na maeneo ya malisho kuliko ule ufugaji wa holela. Na sasa hivi ana majike ambayo tumemletea na wiki moja ya maziwa yako 40 ambao tunategemea tutazalisha mbegu wengi na kuweza kuwauza kwa wafugaji ili kuweza kuendana na hali halisi ya nchi tulionayo.
Umempata wapi?
Huyu ng'ombe nimemchukua kwenye ranchi za Karagwe karibu na mpaka wa Mtukula. Na hata hawa wajuzi nimewachukulia huko.
Anaendeleaje yeye na yale mazao yanayopatikana? Kwa maana ya
Ndio hivyo, kwa mfano kama unaangalia ndama yule pale ana wiki moja, na huyo ndama mpaka sasa hivi watu washafika milioni 2 hatumuuzi. Kwa sababu bado anakamuliwa na bado anakuwa. Ana wiki moja hapo unapomuona.
Kwa hiyo huyu ni dume.
Ndio.
Mnampandisha kwenye majike mengine ya kwetu haya.
Hao ng'ombe kwanza wametengewa eneo maalum ambao hawakutani na ng'ombe wengine.
Wako wangapi majike?
Majike sasa hivi yako 65.
65.
Tukijumlisha naye aliyoingia juzi.
Ambayo yote yanazalishwa na huyu
yote yatazalishwa na kuna baadhi wapo wamekuja na mimba kutoka huko tuko watoa. Wako 16 hao wengine na maana ameanza kupanda yeye. Kwa mfano akikupandia labda jike 50, ukapata dume akazaa labda vidume 50. Wakiwa na miezi 6 baada ya kuwaachisha kunyonya, una uwezo wa kuuza ndama moja milioni 2 hadi milioni 2.5 milioni. Kwa maana hiyo unaweza katengeneza milioni 100 kwa msimu wa mwaka moja na mwaka mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ni zao zuri kwa kuweza kumkomboa mfugaji akawa na ufugaji ambao una tija. Kwa sababu kwa mfano ukiuza huyo ndama moja shilingi milioni 2.5 milioni, una uwezo wa kusomesha mtoto shule ya ghali ya milioni 2.5 milioni kwa muhula mzima kwa ng'ombe moja, kulikoni yule mfugaji angeogopa kuuza ng'ombe 30 kwa ajili ya kupata milioni 2.5 milioni.
Sawa. Hongera sana.
Asante sana
kwa hili ulilofanya. Lakini kwenye sekta ya mifugo ambayo inaambatana na sekta ya kilimo,
na kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu tunasema 2030 kilimo ni biashara, kwa maana ya kuboresha kilimo na kuongeza tija pamoja na uzalishaji kwenye kilimo kwa 10% itakapofika mwaka 2030. Na mimi nimeona kwa maana ya kuwa na dume kama huyu na majike wa aina hii na uzalishaji wake na kwa jinsi unavyoeleza, mimi naamini itakapofika 2030 sio 10%. Mimi naamini itakuwa tumekuwa kwa 20% au 25%. Kwa sababu ukiangalia kama kwa wiki moja ndama ana ukubwa huo na uzito, maana yake ni kwamba hii ni tija ya hali ya juu. Kitu cha kufanya sasa, wataalamu wetu, lakini pamoja na viongozi wa ngazi zote, nimewaona waheshimiwa madiwani wote wa Mlele wako hapa. Niombe sana viongozi wa ngazi zote, swala hili lazima wananchi wetu wote walijue, kwa maana kufikishiwa elimu, kufikishiwa ushuhuda na kufikishiwa utaalamu namna gani wanaweza wakafanya kuongeza tija katika ufugaji wa mifugo hii ambayo ni ng'ombe. Tukifanya hivyo, kwa maana ya halmashauri ya Mlele, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, hakika na uhakika kabisa mwaka 2030 itakuwa sio 10% tumeongeza, tutakuwa tumeenda mpaka 25% au hata na zaidi. Kwa hiyo azma ya serikali ya Samia Suluhu Hassan ni hiyo, tumuinue mkulima kwanza, lakini kwa njia hiyo hiyo tutakuwa tumeinua serikali kwa sababu tutakuwa tunakusanya ushuru kutokana na viwanda mbalimbali kwenye hayo mazao ya mifugo pamoja na kilimo, na kwa namna hiyo tutakuwa tumeongeza uchumi wa nchi. Lakini kama mnavyofahamu, mkoa wetu ni moja kati ya mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo inategemea kulisha nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania kwenye sekta ya mifugo, uvuvi pamoja na kilimo. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, kwa maana kuongeza tija, tutahakikisha kwamba tunaendelea kuilisha Tanzania na tunaendelea kulisha nchi nyingine ndani ya dunia. Kikubwa, uhamasishaji uendelee, huduma za ugani ziendelee, Utaalamu uendelee kutolewa, pembejeo ikiwa ni pamoja na mbolea, mbegu bora na zana bora ziendelee kutolewa na wakulima wetu waelimishwe na kuwa encouraged kuzitumia ili tuweze kufikia hiyo tija ambayo serikali imeipanga katika ajenda 1030 tutakapofika mwaka 2030.